JUMAZA TV, elimu kwa umma.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil amin nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mpenzi mtazamaji, karibu katika JUMAZA TV, na leo tuko na mgeni wetu hapa, atajitambulisha na baada ya wewe pia kuwa karibu na simu yako, basi fungua moja kwa moja na wala usistopu kuendelea kusikiliza, kwani bila shaka zipo faida utafaidika. Ukifungua tu YouTube yako hapo, ukiona kipindi hiki na tunaanza, basi usistopu, acha usikilize upate faida. Karibu shekhe, waambie anayekutazama mwambie ni nani na unatokea wapi, una wadhifa gani? Karibu.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi wapenzi wasikilizaji, kukutana hapa leo kwa ajili ya kupeana mambo machache. Tukae karibu tusikilize na inshallah tutapata faida.
Amin.
Jina langu ni Ali Saleh Kombo. Mimi ni mfanyakazi wa kujitolea katika taasisi ya Al-Nur Charitable Agency for the Need ambayo iko makao yake makuu iko Mtoni Kidatu, Masjid Sahaba, Zanzibar. Al-Nur Charitable Agency for the Need, mimi pale nipo kama chief coordinator.
Ndio.
Chief coordinator wa Al-Nur yote, ambayo Al-Nur hii ina vitengo vingi ambavyo tunavifanyia kazi. Miongoni mwa vitengo hivi tuna vitengo vya misikiti. Alhamdulillah, tumejenga zaidi ya misikiti 25 na madrasa 18 katika visiwa hivi vya Unguja na Pemba.
Mashallah, mashallah.
Lakini vile vile tunashughulikia na mayatima, tunao mayatima 505 ambao tunawashughulikia katika maeneo mbalimbali. Mayatima yetu hatukuwaita katika vituo, lakini tunawashughulikia majumbani kwao pale ambapo zinapatikana sadaka mbalimbali, basi tunawahudumia sadaka mbalimbali za vyakula, nguo, pesa taslimu na mambo mengine kama hayo. Lakini vile vile shughuli zetu ni kuchimba visima. Tunachimba visima katika maeneo mbalimbali katika visiwa hivi vya Unguja mjini na vijijini, katika maeneo mbalimbali ya misikiti, madrasa na maeneo mengine ambayo watu wako katika wahitaji. Jambo jingine huwa tunafanya, tunashughulikia mambo ya zaka, tunashughulikia vile vile mambo ya tende haya, kugawa tende katika miezi ya Ramadhani. Lakini bali ya hayo vile vile tunashughulikia pia na tunayo skuli ambayo ni skuli ya Kiislamu, Sahaba Muslim School. Lakini vile vile tunacho kitengo hichi cha Al-Nur Hajj ambacho kinapeleka mahujaji. Bahati nzuri katika maeneo mengi nashughulikia mimi ni mkurugenzi katika skuli ya Sahaba Muslim School, mimi ndio mkurugenzi wa hiyo. Lakini vile vile mbali ya kuwa chief coordinator, lakini vile vile ndio mudiri katika hii Al-Nur Hajj.
Mashallah. Ndio.
Kwa hivyo mimi ndi mmoja katika mmoja ambaye nashughulikia sana katika hii taasisi ya Nur Hajj. Kwa hivyo tuko pale na tukishirikiana na timu kabambe iliyoko pale, tunashughulikia mambo mbalimbali, kuwashughulikia mahitaji ya watu mbalimbali.
Naam. Naam, shukran.
Asante.
Naam, shekhe. Jina usema jina nani vile?
Jina langu ninaitwa Ali Saleh Kombo.
Ali Saleh Kombo. Naam, Shekhe Ali, kidogo nataka tuzungumzie swala hili la kusimamishwa kwa hija kwa nchi za nje. Tunajua hija mwaka huu inafanyika, mpaka sasa hivi tuna tarajio kubwa la kufanyika hija kutokana na maradhi haya, lakini kuzuiwa kwa nchi nyingine za majirani, bali itafanyika kwa wale wananchi ambao wako pale ndani ya Maka. Sasa kama ambavyo wewe ni mlezi wa katika jamii, bila shaka utakuwa unasikia mengi katika jamii. Sijui tumepokea vipi Waislamu swala hili la kustopishwa kwa hija kwa nchi za majirani.
Kwa hakika jambo hili tumelipokea kwa moyo mkunjufu, kwa sababu hii ni kadari ya Allah, na Allah siku zote hafanyi jambo ila lenye kheri.
Ndio.
Na bahati nzuri sasa hivi dunia ni kijiji. Ni kijiji ambapo mambo yanasambaa kwa haraka sana.
Ndio.
Taarifa rasmi ambazo kwa nini kimezuiwa hija ni kwa sababu ya kusambaa kwa maradhi ambayo yamesambaa dunia nzima. Kila mtu anajua, kila mtu ameona na kila mmoja ameona athari zake. Kwa hivyo suala hili la kuweza kuzuiwa watu kutoka maeneo mbalimbali ya dunia kwenda kufanya haji mwaka huu lilikuwa ni kwa ajili ya kuepusha na matatizo Waislamu, na hilo ni jambo muhimu, ni jambo zuri.
Ndio. Ndiyo.
Kwa hivyo pale ambapo tunafanyika, tunatakiwa Waislamu tulipokee kwa mikono miwili, kwa sababu lengo lake ni kutengeneza, na wala hakukuwa na malengo mengine ya kuzuia, ya kuharibu, lakini ilikuwa ni kuwapunguzia au kuondolea dhara Waislamu, na jambo hilo ni muhimu katika Waislamu.
Ndiyo.
Kwa hivyo sote kwa ujumla wetu, nikiwa mimi binafsi kama mlezi wa taasisi ya Nur, lakini vile vile nikiwa kama nimo katika umoja wa jumuiya ya kusafirisha mahujaji UTAHIZA, sote kwa pamoja, lakini nikiwa ni mwananchi kwa jumla, sote tumelikubalia jambo hili na tumelipokea kwa moyo mkunjufu na tumewafahamisha. Bila shaka mahujaji wetu na wanalifahamu, hakuna tatizo.
Naam, Sheikh Ali, kwa wale ambao tayari walishajitayarisha na kwenda hija na sasa ndio wamestopishwa, labda wafanye nini katika kipindi hiki au katika mwaka huu ambao wao walitarajia watakwenda hija lakini watabaki nyumbani mpaka sasa?
Kitu muhimu kwanza, Muislamu ambaye ameshatia nia ya kwenda hija, lakini sio nia tu, lakini pia amefanya juhudi ikiwemo ni kujiandikisha katika vikundi vya hija na kutoa pia gharama zake kwa upande wa hija. Kwa hivyo huyo ambaye anakuwa ni haji au hajaji mtarajiwa, kwa hivyo yeye anatakiwa abaki kwanza na msimamo wake ule, kuona kwamba yeye bado ajiweke katika mazingira yale yale ya matayarisho ya hija, ili unajua mwaka si mkubwa, mwaka ni mdogo sana.
Ndiyo.
Sasa hivi 2021 itafika na siku za hija zitafika na pengine hata matayarisho mengine hayajakamilika.
Kabisa, kabisa.
Kwa hivyo yeye anatakiwa abaki kuwa na msimamo wake, ajitayarishe.
Kweli.
Ikiwa kama kuna mambo ambayo alikuwa hajakamilisha, ayakamilishe, kwa sababu wako mahujaji wanalipa kamili, wako wanalipa kidogo kidogo. Kwa hivyo kama hajamaliza kulipa, alipe amalize kulipa. Kama hajatengeneza pasipoti, hakumaliza kutengeneza pasipoti, atengeneze pasipoti na afanye miamala yote ya kijamii, ikiwemo kwenda kuomba radhi na watu, kukaa nao vizuri, kujirekebisha baadhi ya mambo, lakini kujidumisha yeye mwenyewe katika mambo ya ibada, kujilazimisha kuswali swala tano, funga, kufanya mambo ya sunna mbalimbali, zaka, sadaka, na kufanya akhlaki nzuri katika jamii, akiwa yeye anajitayarisha hasa kuwa ni hujaji.
Ndiyo. Sawa sawa, sawa sawa.
Ukijua kwamba ukijitayarisha jambo lolote ni matayarisho mazuri, ukijitayarisha basi ile jambo unaweza kulifanya vizuri.
Ndiyo.
Na hata hivyo hapa Zanzibar au Tanzania kwa jumla tumezoea hija kujitayarisha miezi miwili, miezi mitatu, miezi sita, mwaka mmoja. Lakini kawaida katika nchi za wenzetu hija watu wanajitayarisha miaka mingi, kwa sababu kupata nafasi inakuwa ni kazi.
Ndiyo.
Watu wanapata nafasi baada ya miaka mitano, hata kama una pesa zako. Lakini hapa Zanzibar bahati nzuri bado mwamko wetu wa hija haujakuwa mkubwa, na vile vile bila shaka ukiongeza na kipato pia kinakuwa ni kidogo, tofauti na nchi za wenzetu ambao kipato ni kikubwa na mwamko pia ni mkubwa.
Ndiyo.
Kwa hivyo unakuta nafasi za hija kuzipata sio mwaka huu unataka kwenda hija, kwa hivyo ni miaka mitano, sita na kuendelea, wewe unajitayarisha tu kwa ajili ya hija. Kwa hivyo watu wajiendelee kujitayarisha katika masuala ya hija sasa hivi kama kwamba watakwenda kesho.
Na bila shaka ni kheri yote hiyo, kwa sababu pengine wapo ambao wanakwenda na wanarudi bila ya hija yao kukubaliwa, lakini Mwenyezi Mungu ameleta mtihani kama huu ili watu wapate kujiandaa mapema, wapate ile kozi mapema, hata wakienda tayari ucha Mungu ulishaanza au walishaupata kabisa. Naam, ilishawahi Sheikh Ali kutokea katika miaka ya nyuma pengine au kipindi chochote cha nyuma swala kama hili zito ambalo lilisababisha hija kuzuiwa?
Ama katika miaka ya karibuni, katika umri wetu sisi, mimi nimezaliwa mwaka 64, hata kama nimekuwa mkubwa 64, mpaka katika umri wetu hii miaka ya karibuni bado hatujasikia kwamba hija kupata matatizo kama haya, sababu halijawahi kutokea tatizo ambalo limeikumba dunia nzima ikawa matatizo kama haya, pengine ni sehemu za dunia.
Ndiyo.
Lakini katika historia ya Uislamu bila shaka mambo haya yametokezea katika miaka hiyo ya nyuma.
Ndiyo.
Basi hija kweli ilishawahi kuzuiwa na watu wakawa hawaendi kwa sababu mbalimbali. Ziko sababu za kiusalama, ziko sababu nyingine za kimaradhi au na masuala kama hayo. Kwa hivyo kihistoria jambo hilo lilishawahi kutokea na si kwamba ni mara ya mwanzo, ingawaje imetokezea miaka mingi iliyopita.
Naam. Wanasema ni dalili kuzuiwa kwa hija au kustopu kwa hija ni dalili za kiyama. Sijui swala hili unalizungumza vipi?
Inasemwa ukisoma katika mambo ya dini haya kwamba moja kati ya alama tisa ni hiyo kuzuiwa hija. Ingawaje sisi kama tunavyosema kwamba hija haijazuiwa mwaka huu, isipokuwa hija ya watu imekubalika kufanyika Kwa wale ambao wamo mule mule nchini Saudi Arabia. Wale watu ambao watatoka nje ya Saudi Arabia wao ndo hawakuruhusiwa. Kwa hivyo hija itaendelea kufanyika. Lakini hata hivyo, hata kama ni alama saa sawa, alama saa ziko nyingi.
Ndiyo.
Sio kwamba tuone tu kwamba labda pengine kwa kuwa hija pengine kwa mfano ingekuwa haikufanyika kabisa tukaogopa tena tukasema moja kwa moja sasa ndio kiama kimefika.
Ndiyo.
Alama saa ziko nyingi bila shaka na zimeshaanza kujitokeza kwa miaka mingi, sio kuanza leo.
Na zishajitokeza nyingi.
Lakini mkubwa zaidi ni kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala basi atufanyie wepesi katika mambo yetu, na sisi pia tukawa tuko tayari kujiweka sawa, kujirekebisha, tukaona tiketi ya okay mfukoni kwamba lolote likitokea, kwa sababu alama saa si lazima itokee hiyo alama saa, hata wewe mwenyewe ukifa unaweza kufa.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hivyo kila mtu anatakiwa ajitayarishe wakati wote.
Naam, naam. Asante Sheikh Ali, labda kwa pamoja unatuhusia nini Waislamu kwa pamoja, kwa sababu wenzetu ambao walishajitayarisha na hamu yao kubwa waende wakahiji, kama ambavyo tunajua ile furaha ya safari tu za kawaida, mtu kajiandaa alafu ikaghairika safari yake, huenda ikawa kuna unyonge kiasi. Kwa wenzetu wamejiandaa na wameghairishiwa safari. Kwa hiyo kiujumla Waislamu tunafanya nini?
Kiujumla, kwanza niseme kwamba watu wasikate tamaa na wajue kila jambo linaandikwa katika daftari na kila jambo linalofanya lina kheri yake.
Ndiyo.
Kuna jambo Allah anakufanyia halina kheri hata kama we huoni, pengine umewekewa pazia, lakini iko siku utajua kwamba kweli lile jambo lililokuwa nimefanyiwa lilikuwa na kheri kwangu.
Ndiyo.
Kwa hivyo muhimu kwanza watu ni kuwa wavumilivu, kuwa stahamilivu na kutokubadili nia zao, kwa sababu usitokee watu wengine wakasema bwana, nipe pesa zangu nikafanyie mambo mengine, nipe nikafanyie biashara au kafanyie hivi.
Ndiyo. Biashara kwanza, nikazitie huku kwanza zizae.
Bado astick kwamba yeye pesa zake ni ameziweka kwenye hija na zisifanye mambo mengine. Na hata katika taasisi zetu tunazofanya, kwa mfano kama mimi katika taasisi yangu Al-Nur Hajj, tumetengeneza waraka wa wasia, kwa sababu unawezekana wewe ukawa uko sawa sawa, imani yako iko sawa sawa na haijayumba, na pesa zako hata kama una shida hutaki kuzichukua, lakini binadamu, na sasa hivi tuna mwaka mmoja mpaka kufikia kwenda hija nyingine.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hivyo sasa inaweza katokezea pengine umefariki dunia. Ukifariki, ziko kesi tumeshawahi kuzisikia kwamba wengine watoto wanakuja wanataka fedha, na zile fedha wanazidai wakaenda kwa ajili ya kutumia na sio kwa ajili ya kufanya hija. Kwa hiyo tumetengeneza wasia, mtu ajaze mwenyewe pamoja na warithi wake, watie saini pale kuonesha kwamba mimi fedha zangu ni kwa ajili ya hija na si kwa ajili ya mambo mengine.
Ndiyo.
Kwa hivyo pale Allah atakapochukua roho yake, basi bado pesa zangu hizi natakiwa zifanyiwe hija.
Ndiyo, ndiyo. Hija, naam.
Hii ni kumlinda hujaji, kwa sababu sasa hivi anaweza kujilinda mwenyewe wakati yeye mwenyewe ni mzima, akiwa yuko madhubuti kwamba fedha zangu ni kwa ajili ya hija na sio kwa ajili ya mambo mengine, wala sitaki kuzitoa zile.
Ndiyo.
Warithi wake unaweza kubadilisha. Kwa hivyo yeye mwenyewe atakuwa na haki sasa hivi za kujaza waraka ule ambao ameutia saini mwenyewe mbele ya warithi wake, mashahidi wa pale, na tutatia mihuri yetu, tunakaa naye ofisini kwa ajili ya kulinda hata pale ambapo Allah atachukua roho yake, bado ibakie kwenda hija, tukijua kwamba jambo la hija ni jambo muhimu, ni jambo lenye maana sana, ni jambo kubwa sana, si jambo la kufanyia maskhara. Pale ambapo Allah amekuletea hidayah ya kulifanya jambo lile, basi unatakiwa ukimbilie kulifanya haraka sana, na pia utafute njia ya kulilinda usije kuharibikiwa.
Naam, Sheikh Ali, asante sana. Asante sana kwa kuwa na sisi katika TV yetu hii ya JUMAZA TV. Na wapenzi watazamaji, bila shaka utakuwa umefaidika katika YouTube yako hapo na simu yako mkononi, na tuwe pamoja katika kufuatilia vipindi vingine mbalimbali vya kwetu JUMAZA TV. Lakini pia kama Waislamu tunahusiana, tusiache kutafuta YouTube katika mambo ya kheri kama haya, ili tupate kujikumbusha zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana, jazakallahu khair.
JUMAZA TV, elimu kwa umma.